Nduka hivi nikashindwa nani anaita Rio mwenye anamjua. Kuangalia nikapata ni huyu msichana.
Alikuwa amepanga peke yake ama walikuwa wengi?
Walikuwa wamesimama, unajua kuna ile design yenye ukipita unaonanga, sijui kama si unaendanga town. Wale watu wenye wasichana wenye wanasimamanga kwa varanda, wanne watano wamesimama tu. Unaona na kakibeti, wengine wamevaa tu nguo means hao. Alikuwa kwa hiyo group. Wakati yenye nilisikia kita Rio, kupenduka hivi nani anajua Rio huyu town. Kupenduka hivi nikaona huyu msichana ndiye anaku. After hivyo Rio nikamuuliza, wakaongea, mimi nikasonga.
Ukawapa nafasi.
Nikawapatia nafasi. Wakaongea. After hivyo kuongea wakamaliza. Rio kukuja nikamuuliza, Rio huyu naye ni nani? Rio akaja akaniambia huyu sijui ni niliona akiniambia oh sijui ni kuzo, lakini nikaona kama hapa niki sababu nikiangalia ile mwili ya Rio na vile huyu kaona hii hapana. Rio.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Ni wakati wetu sasa, tununueni ploti pale Nyahururu Phase 2 with only 215,000 or an installment of 265,000. You only pay 50,000. We give you 6 good months to clear the balance.
Remember, bado tuko na Diani project, tunakuuzia na only 450,000 Kenya shillings ukinunua cash. Ukinunua na installment it is only 550,000 with a deposit of 100,000 Kenya shillings. For more information, dial the number rolling down here. Remember, shamba ni title.
Hodari Homes, tujiamini. Of course, the home of bangers, eh? Wewe. Hapa mambo hakunanga option. Ni ichemuke, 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 ichemuke. Hakunanga stori za katikati, hapana. We want violence every day. Wow. Wow. Frank, karibu sana.
Yes sir. Uko poa?
Niko fiti. Welcome to this banger.
Hata mimi niko. Yeah.
Tumekungoja sana. Introduce yourself to the people.
By the way, mimi ndio naitwa Frank. Yeah.
Naitwa Gertrude.
Mamake Jennifer.
Naitwa Jennifer.
Jennifer, have you ever seen this man?
No.
Have you ever heard of him?
No.
Hujawahi?
Sijawahi.
You are saying you are a virgin.
Yes.
You are a virgin.
Yes, I am a virgin.
Congratulations. Last time you left us hanging. Ukatuacha mambo kama imechemuka na ukatoroka ukaenda. Kwa nini?
Sana. Je, niliona hiyo siku shughuli za zilikuwa hapa. Hata nikashindwa, mzee niko hapa na maneno zake, wewe sijui nini ananipangia msichana, sijui anaulizia mama msichana. Na nikashindwa hii story inaendaje. Sasa nikakuja nikaona na msichana mwenye hata wananipangia naye. Unajua sasa hizi zile story za kitambo, mzee bado ako kwa zile maneno ya kitambo. Atu huu organize huyo msichana. Na mzee mwenyewe the same huyu ndiye ameniharibia ndoa yangu kabisa. Sasa nikaona hiyo story sioni kama itaingiana. Nikakuja nikaona msichana mwenyewe akinionyesha ndio huyu. Nilikuja nikastuka sana, nikashikwa. Ndio unaona niliamka tu nikaenda. Hiyo ndio ilifanya nikaenda.
Anasema hakujui.
Hata ndio unajua nimeshangaa. Sijui ama nimechange. Sio siku yenye nilikuwa hapa nikitoka, si yeye ndiye alikuwa hapa. Aliniona. Mimi naweza kuambia yeye anaweza kuwa the first day yake kuniona ni hiyo siku ya kwanza tu peke yake. Lakini kama mimi Stano vile nilikwambia, huyu msichana nishaimuona. Na hiyo ilikuwa yangu ya pili kumuona hapa kwa show tena.
Ulikuwa umemwona mara nyingine moja.
Nishaimuona. Hata tulikuwa tujajuana. Na hata mimi sijui kama alikuja akanishika sura ama nini.
Sababu tulikuwa na ule bwana ya sister yangu. Tulikuwa tumeenda kutembea shughuli zetu.
Mgani huyo?
Baadaye ashikuja. Wa Kinyi, Rio.
Rio? Rio bado anakuanga?
Tulikuwa na Rio. Ako. Ako.
Ah, Rio bado ako?
Ako. Ako. Ako.
Aha.
Hata asubuhi tumeongea naye kwa simu, tulikuwa tuende tao. Nikamwambia leo saa tu sitaki kutokezea. Wacha tuone Monday tunaweza toka. Kaniambia oh sawa. Ne ako. Hata kama utaweza ukitaka kuongea naye mnaweza ongea kwa simu. Hata siku hizi simu yake iko sawa tu. Mnaweza ongea naye. Sasa hiyo siku tulikuwa na Rio tukitoka tao. After hivyo nikaona ai, huyu msichana alikuwa tao. Place fulani hapa amesimama.
Ngoja kidogo. Wacha nimpe nafasi. Bado hujui huyu Frank?
Mimi simjui. Na kama anasema ananijua, mimi simjui kabisa. Simfahamu kabisa. Hapo nimekataa.
Unasema umjui real ama ile kufake?
Ni real, simjui.
Mam, ulikuwa na ghadhabu mingi sana na Frank. Kwa nini? Chukua mic.
Niko na ghadhabu na Frank kwa sababu Frank anatoka from nowhere anakuja kuclaim anajua Jennifer.
Na kumjua si shida.
Na alisema
Kwani hata wewe ni watu wangapi wanakujua?
amjui kwa uzuri, anamjua kwa ubaya.
Hapo ndipo kuna shida.
Na hapo ndio penye mimi niko na shida pia. Sababu kama yeye anasema anamjua kwa ubaya, Frank mwenyewe ako na mazuri gani? Yeye mwenyewe ameletwa hapa na babake, anatafutiwa bibi. Ako na kasoro gani ya kutafutiwa bibi? Hazalishi ama yeye si dume? Unatafutiwa bibi ukiwa na akili timamu? One thing ukae ukijua Stano, ukipata wazazi wanatafutia kijana yao bibi, huyu mtu ako na kasoro. Hiyo ni fact, ukae ukijua. Hakuna mwanaume sahii anatafutiwa bibi. Na huyo mzee alikaa chini akaona hizi kasoro ziko na mtoto wangu hizi, nisipomtafutia bibi atakufa bila bibi. Ndio maana alianza kumtafutia bibi. Sasa yeye badala angalie zile weakness yako nazo zenye imefanya hana bibi, anaanza kusingizia msichana wangu ati alimuona, sijui alimuona, sijui alikutana na yeye, sijui. Hizo ni gani sasa? Si nimekwambia hizi tu ni ma challenges zenye zinakuja kwa njia ya kuharibu ndoa ya mtoto wangu. Na hawataweza. Ule mwenye aliwatuma waende wamwambie wakunipata mimi. Zile aibu wanafikiria wanataka kuniletea, waseme sijui Jennifer si virgin, sijui. Kwani wao walilala na Jennifer? Anasema aliona Jennifer tao. Ukiona tu mtu tao ushamjudge juu umemuona tao.
Hajasema alimuona akifanya nini.
Hajasema alimuona akifanya nini.
Hata mimi huenda tao, lakini mbona inakutia wasiwasi?
Hata mimi huenda tao. Unaona inanitia wasiwasi kwa sababu anasema alimuona kwa ubaya.
Haya, Jennifer, unakuanga na biashara tao?
Yes.
Uko na biz
Niko na biz.
gani?
Nauza viatu tao.
Tao. Okay. Hajasema alikuona ukifanya nini. So sijui mbona inawakasirisha.
Kuuza viatu ni ubaya?
Ushaona mwizi?
Ha?
Ushaona mwizi hustuka hata before umwambie ni mwizi?
We nimekuuliza swali. Kuuza viatu ni ubaya?
Hapana, hakuna shida yote hapo. Lakini mbona inaonekana inawakasirisha kusema yeye aliwaona akiuza viatu?
Kwa sababu
Si hata anamsaidia kupromote biashara yake hapa.
wewe umesikia akisema alimuona akiuza viatu?
Hajasema hivyo.
Amesema alimuona kwa ubaya. Hiyo ubaya yenye sijajua already ni kitu imepangwa ya kuharibu ndoa ya Jennifer. Na sitaikubali. Hata wa create story gani, sitaikubali. Nimekataa. Whatever yenye atataka kusema aseme.
Acha nikuulize swali, wewe ni mama, eh? Tusiweke hii kitu black and white, tuiweke straight. Kulingana na wewe statement yako penye amefikisha. What do you say? Anataka kumaanisha nini? Usiweke black and white.
Mimi sijui chenye nataka kumaanisha na hata sitaki kujua.
Mpe Jennifer. So far penye Frank amefika, unafikiria anataka kumaanisha nini?
Frank anataka kuniharibia harusi yangu na hataweza.
No, penye amefika pale lakini hajamalizia statement yake.
Yes.
Unafikiria anataka kusema nini?
Hapo sijafikiria kitu nataka kusema, basi
No. No. Tuambie. Tell us.
hapo siwezi jua, yeye ndiye anajua kitu anataka kufanya. Yes.
Mbona umeruka ukasema unauzanga viatu tao?
Mi niko na duka ya viatu. Niko na duka ya viatu town.
Iko tao wapi?
Unaona ukishuka OTC. Hapo opposite.
Wapi?
OTC.
TC ni kubwa, kunanga opposite ya OTC.
Iko.
Wapi? Usijaribu kufikiria penye tao kuna uzangwa viatu. Duka yako iko wapi?
Duka yangu iko OTC.
Ah, mam, chukua mic, chukua mic. Chukua mic. Anakona duka ya viatu. Eh? Wapi?
Opposite hiyo supermarket. Inaitwa aje? Kulikuwa na Tuskys. Sasa ni Eastmart, I think so.
Wapi?
Inaitwa not Eastmart. Hapo OTC, hiyo supermarket iko hapo OTC inaitwaje?
Ndio hiyo nataka mniambie. Kwani hamjui kwenye biashara yake iko?
My friend, mimi ni mzee na siwezi enda nikishikashika majina za vitu
Muulize yeye mbona amesahau location ya biashara yake? Ama afunguage kila siku?
biashara na location sioni kama zinaingiana na maneno ya Frank. Mimi nataka ni Frank atuambie yeye alimuona wapi akifanya.
No, mpe mic, mpe mic. Mpe Jennifer. Jennifer. Kwani kimeanza kukuramba pia wewe?
No. Hizi ni langu.
Biashara yako iko wapi?
Pesa yangu iko opposite OTC. Hapo ndio nimeweka business yangu.
Wapi?
Unataka kuja kununua viatu ama?
Si hata nataka watu wakuja wanunue.
Watu watanipigia simu nitamwambia tu, nitamdirect.
Na wale wenye hatuna namba yako.
Mimi utapata, lakini
Aya, Frank. Ulimpata akiuza viatu, anasema yeye ni mwanabiashara mkubwa sana wa viatu.
Unajua, acha nikwambie madhe. Kuna kitu kingine unajaribu kuniongelesha hapa na hata mimi tukuwa tunajuana sana. Kitu yenye nilifanya tukajuana na wewe kitu ya kwanza ilikuwa mzae. Na mzae kierere yake, oh sijui ananiitia sijui nini, kuna msichana sijui nini. Mimi sina makosa. Acha nikwambie. Hata kama huyu sio msichana wako, kuna wengi wenye wananitaka. Unasikia? Lakini usiniambie ati oh sijui niko na makosa. Ya pili ni sikiza.
Wanakutaka mbona hujaoa?
Wewe ndio umenijua juzi. Mimi nilikuwa na bibi, sawa? Kitu kingine wacha nikwambie. Stano, hawa wote wanakaa kama wenye hawajielewi kitu yenye wanasema. Ukisikia wanasema OTC, opposite OTC. Mimi naangalia opposite OTC ni pale kama ni petrol station. Ni iko pale.
Mnajua kuna place moja mna OTC, kwani ni wapi?
OTC ni kubwa.
OTC ni kubwa.
Sasa wacha nikwambie.
Ni kama sasa ni kuambia opposite tea room. Tea room ni kubwa.
Unajua wacha nikwambie hawa watu, si umesikia huyu mama akijaribu kusema supermarket sijui nini, si ndio? Sasa watu wengi wanajuanga OTC ni pale. Sijui kama ushaijua zile magari za zinapanda za wanaitanga stage gani za Dandora.
Dandora.
Yeah.
Mimi mwenyewe nimeishi Dandora, so na si hapo ni Mathai supermarket iko.
Sasa wanajua wengi, hata ukipigia mtu simu mwambie kuja nikute man fulani hapo, ukimtajia hivyo ndiye atakuja hivyo. Lakini ukimwambia wewe sijui hiyo supermarket, atakuja tu hapa, kina anajua sana sana wapi inaitwanga OTC, hapo ndio anajua.
Na opposite si ni petrol station.
Sasa hiyo acha tu. Sasa ndio hiyo.
Those kumbuki jina yake. Na hapo mbele ni ile nyumba kubwa imevalishwa neti.
Basi hiyo alitoa siku hizi.
Walitoa neti.
Sasa kitu ingine naweza kuambia, huu msichana mahali penye anasema hapo sio hapo. Mimi mahali penye nilimuona, unajua pale tea room, Ile barabara katikati hapo tea room hapo. Hapo ndio nilimuona amesimama. Wakati yenye nilisikia akiita Rio, nikashindwa nina kupenduka hivi, nikashindwa nani anaita Rio mwenye anamjua. Kuangalia nikapata ni huyu msichana.
Alikuwa amepanga peke yake ama walikuwa wengi?
Walikuwa wamesimama. Unajua kuna ile design yenye ukipita unaonanga, sijui kama si unaonanga town. Wale watu wenye wasichana wenye wanasimamanga kwa varanda, wanne watano wamesimama tu. Unaona na kakibeti, wengine wamevaa tu nguo means hao alikuwa kwa hiyo group. Wakati yenye nilisikia kita Rio, ai kupenduka hivi, nani anajua Rio huku town? Kupenduka hivi nikaona huyu msichana ndiye After hivyo Rio nikamuuliza, wakaongea, mimi nikasonga.
Ukawapa nafasi.
Nikawapatia nafasi. Wakaongea. After hivyo kuongea wakamaliza. Rio kukuja nikamuuliza, Rio, huyu naye ni nani? Rio akaja akaniambia, huyu sijui ni. Niliona akiniambia, oh, sijui ni kuzo, lakini nikaona kama hapa niki sababu nikiangalia ile mwili ya Rio na vile huyu, kaona hii hapana. Rio kwanza, kitu ya kwanza namuonanga ni sister yangu aliniambia Rio ni Mkikuyu. Ya pili nikiangalia huyu msichana vile anakaa simuoni na hiyo kaona hii ni michezo. Na vile ametoka pale nikajua hii hesabu yenye hii iko hapa inaweza kuwa Rio hata anakujanga hapa kama customer. Sasa Rio hataki kuniambia story nyingine. Sababu nilijua Rio alijua akiniambia nitakuja kuambia sister yangu. Lakini huyu msichana nilimuona kwa hiyo group, kwa hao wasichana wenye wanasimamanga. Wamengojea. Wale wenye unasikianga ati oh kuja sijui nini hao wakiongea hapo. Nikaona he, nikasonga. Sasa the same nikikuja hapa kwa studio napata mzee ananiambia ananiorganizia ati msichana mwenye anataka na nioe. Nikimwangalia napata ni huyu. Nilishangaa. Sijui kama uliona, sikuongea kitu yote. Sikuongea. Vile nilipata tu mstari zote wananiorganizia huyu msichana nioe. Hapo ndio roho yangu ikachafuka, ndio nikatoka. Na hiyo ndio ninakwambia mimi, hata madam mama, mimi si ati nataka kuoa msichana wako. Ni mzee alikuwa anaingililia. Unajua, na mimi wakiniita hapa sikuwa najua wananiitia ati msichana kuoa. Nijuane na msichana. Sawa? Makosa usinilaumu. Na mimi hata msichana wako hata sasa wanipatie bure. Tafadhali wacha ikae. Msichana wako hauzi viatu. Wacha nikwambie. Kama wewe uko Oyugis, unadanganyanga uko Oyugis, na msichana wako hapa Nairobi, msichana wako hauzi viatu. Kaa na yeye chini vizuri muulize. Hiyo story yenye nasikia unasema mtoto wako ni virgin, hakuna. Mimi siwezi kuambia nini. Huyu msichana wako penye amefikia pale town penye anasimama. Mama, hata huwezi ongea. Hauwezi ongea. Lakini sasa utaongea kwa sababu hujai muona. Na unaficha mtoto wako, ni damu yako. Lakini huyu hata wanipatie nini, siwezi muoa. Hata hiyo siku ningekuwa nikutaka kuoa, ningekaa hapa nisikize vile mnaongea. Lakini uliona nikitoka. Nilienda. Lakini huyu siwezi tena. Huyu kuoa a. Kama ni mzee anataka kumuoa, amuoe, lakini sio mimi.
Frank or whatever you call yourself. Hujawahi ona kwa hii dunia watu wakifanana?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, mpe mic. Mpe mic. Zungumza.
Mimi hata kuna kitu naweza sema hapo cause mimi sijui Frank ni nani. Sasa ndio namjua Frank. Hai, mimi sijui Frank ni nani. Na siwezi ongea juu ya Frank, siwezi ongea juu ya nini. Frank simjui, nimekataa simjui Frank.
Sijakuuliza kama unamjua.
Hey,
Umesikia kile amesema, zungumza.
aseme nini? Wacha aongee. Kuongea mtu anaweza ongea. Na mimi kitu najua. Mimi kitu nataka kufanya town, niko na duka yangu ya viatu. Lakini nasema sijui wapi wapi. Mimi sijai kaa humu, maana nasema no. Vile alikuwa anasema Rio simjui mimi, simjui Rio.
Unajua Rio? Umjui.
Simjui mimi.
Hey.
Mimi simjui Rio.
Ongea, bado sisikii
Madam,
Yes.
ukiongea.
kwa ukweli nakuuliza, haujui mwenye wanasema?
Niulize. Simjui. Mimi simjui Rio.
Stano,
Hey, hey.
naweza kuambia leo hii masaa yenye nimeingia hapa, niko na sure bet Rio ako. Najua hata nikikupatia namba yake yenye anatumia saa hii uongee na yeye, Rio anaweza fika hapa. Unajua ile story yote yenye ilifanyika nini, lakini Rio nilikuja nikaona hakuna mahali penye, si nilikwambia kama ni yeye alikuwa amezaa na ule mke wangu mtoto tungekosana, lakini sio yeye alizaa na yeye mtoto. Mtoto sasa anipatikana ni wa MCA. Sasa yeye sina na yeye makosa, wacha akae na sister yangu. Lakini sasa ukimuita akuja hapa, wanajuana na huyu msichana, wanajuana vizuri,
Mimi nimesema simjui. Simjui Rio.
Ha?
Simjui.
hatuwezi ongea mingi.
Siwezi sema ati namjua, simjui. Hata akikuja hapa saa hii simjui. Hata huyu Frank simjui. Hata saa hii ndio nimemjua kumbe ni Frank.
Umesikia kile amesema?
Yes.
Zungumza, sikusikii ukizungumza.
Frank nimesema sikujui.
Imuumi, si anajua biashara yenye anafanyanga town.
Unajua ezi niuma kwa sikujui.
Unaona hii tabia hivi, tabia yenye alikuwa na town pale kubeba vile wanabeba kibeti hivi wakifunga kwa shingo hivi.
Itaniumaje? Itaniumaje?
Hivyo ndo alikuwa anasimama.
Kibeti lazima nibebe kibeti kwa sababu nimebeba vitu zangu ya maana, lazima nibebe.
Hey.
Utazaje kuenda soko bila kibeti? Wewe si msichana. Hebu niangalie vile unaniona.
Hebu mpe mama, mpe mama, mpe mama mic.
Kwani nakaaje?
Hey. Hizi vitu zinaweza stua mtu aanguke chini. Juu ya roho kusimama.
Mimi kile kitu nitakwambia ni, unaona huyu Frank ametumwa. Ndarudia hiyo kitu, ametumwa. Ametumwa kuharibia mtoto wangu jina. Oh, eti alimuona sijui tea room, sijui amesimama na wasichana, sijui. So unajaribu kumaanisha mtoto wangu anajiuza town. Ukianza kufika level ya kuona wale wasichana wanajiuza town, mpaka your memory ina flashback ule msichana uliona town, it means you are also a customer there.
Madhe, town napitanga.
Nimekuuliza swali moja.
Town napitanga.
Nimekuuliza swali moja. Kwa hii dunia hujaisikia watu wanafanana?
Hapana. Kuna kufanana lakini sio huyu. Wacha nikwambie.
Hujaisikia watu wanafanana?
Hapana.
Umesema ulimuona for the first time.
Mimi sio kipofu na mimi sikunyungi pombe.
This is the second time. Ukiona tu mtu mara moja, ukirudi kumuona after sijui how long, ushajua ni yeye.
Huyu madamu hata sio muda mrefu ku nani stano.
Ilikuwa ni kama lini?
Huyu madamu naweza kuambia imekuwa around mwezi.
This year ama last
This year. Tulikuwa mwezi wa ngapi? Wa tano ikiisha. Mwezi wa tano ikiisha. Na uzuri unajua sio hata haikuwa usiku sana. Ilikuwa around saa 12. Na town unajua saa 12 inakaa kama mchana. Na tena sikusimama kabisa ati mbali. Niko kama Rio alikuwa hapa wanaongea na mimi nimesonga kama pale. Unaona? Niliwaachia tu nafasi.
Na Rio after kumuuliza akwambia ni kazini yake.
Aliniambia kazini yake.
Wao unajua mtu kama Rio, unajua Rio?
Mimi simjui hata mimi.
Hana kazini yoyote anaitwa Rio.
Akona makazini wengi, lakini hizo vitu za Rio mimi sijui hizo.
Naomba mnaweza tafuta Rio kama anaweza patikana.
Yeah?
Mtafute mmulete.
Kama unaweza ongea naye akwambie kama anaweza fika hapa.
Hebu nitafutieni Rio, nitafutieni Rio tafadhali.
Hata nasema mwezi wa tano mama, si mwezi wa tano tulikuwa nyumbani.
Hebu peana namba ya Rio yenye anatumia saa hii.
Si mwezi wa tano tulikuwa nyumbani. Yeye aliniona wapi?
Yeah?
Mwezi wa tano tulikuwa nyumbani.
Hakuna.
Aliniona wapi huyu?
Nyumbani wapi?
Nyumbani kwetu Oyugis. Hey, aliniona wapi?
Ai!
Aliniona wapi?
Hebu peana namba ya Rio. Chukua namba ya Rio.
Ndio hii.
Ako wapi huyu? Chukua namba ya Rio. Ai!
Hey, aliniona wapi?
Ai! Hey! Rio, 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 Rio. Chukua hiyo namba.
Lakini madhe, vile unatetea huyo msichana wako utashangaa sana.
Your daughter is a virgin.
Yes.
Yes.
Yeah?
Eh.
Wow, ladies and gentlemen, let's meet in a bit. Tafuta Rio hata kama ni kumtafuta na miguu, aje tuzungumze. Hey, Rio tena. Hana kazi anaitwa Rio.